Sabora Sports.
Yes, mtazamaji wa Sabora TV, ni kukaribisha kwenye kipindi cha michezo, kipindi cha Sabora Sports, mahususi kabisa kwa habari za kimichezo. Ewe mtazamaji ambaye unanitazama hivi sasa, niko live kabisa kuhakikisha unapata habari zote za kimchezo kwa muhtasari mfupi tu ambao tumekuandalia kwa siku ya leo. Habari zote ambazo tulizonazo katika kipindi hiki ni pamoja na tunaye mgeni ambaye ni katibu wa tawi la Yanga, Mwaloni Kilumba. Tutakuwa naye kuzungumza mengi zaidi kuhusiana na habari zote ambazo zimetokea katika klabu ya Dar es Salaam Young Africa, kuhusiana na tawi wenyewe wamejipangaje ama hamasa ipi wanaitoa katika mashindano haya ya hususan katika klabu ya Dar es Salaam Young Africa. Takaribisha mtazamaji popote pale ulipo uweze kuendelea kufuatana nasi katika kipindi hiki cha Sabora Sports. Mimi ni Sospita Mafuru ambaye nakukaribisha kuhakikisha unapata habari zote kemkem za kimichezo. The Technician Master of Sport. Karibu tupate short break fupi, afu tukirejea tutaanza na On Target.
On Target.
Yes, mara baada ya kutoka kwenye short break nimekuambia tutakuwa na mgeni wetu ambaye kwa siku ya leo nimemwalika kuja kujua mambo mbalimbali kuhusiana na klabu yao ya Dar es Salaam Young Africa. Mgeni wangu karibu.
Asante sana.
Jisikie uko kama uko nyumbani.
Asante sana.
Bana, huyo ndo mgeni ambaye tutakuwa naye kwa siku ya leo kuhakikisha anakupa utondoti wa kina kabisa hususan kwenye masuala ya usajili. Zimekuwa zikitokea sajili mbalimbali. Sasa tuanzie hapo kwenye sajili. Tumeona sajili nyingi zimeendelea kwenye klabu yenu ya Dar es Salaam Young Africa. Tetesi zinasemwa uwepo wa Clatous Chota Chama kutoka kwenye mitaa ya Msimbazi pale, kuna uwezekano akasajiliwa na klabu ya Dar es Salaam Young Africa. Kama katibu wa tawi la Mwaloni Kilumba, hebu unaweza ukatupa mnajisikiaje kwanza kuhusiana na usajili huu wa Clatous Chota Chama?
Asante sana. Awali ya yote, kama ulivyosema, naitwa Kinana Maulid Sangi, ni katibu mtendaji wa tawi la Kirumba Mwaloni, pia ni mjumbe wa kamati tendaji ya mkoa na ni mjumbe wa kamati kuu ya klabu ya Young Africans Taifa.
Ndio.
Kunako swala la uchaguzi, ni kweli kwamba tumekuwa na mazungumzo hayo na baadhi ya viongozi na pia tupo kwenye mkutano mkuu, ilisemekana kwenye tetesi za ndani kwamba wapo baadhi ya wachezaji ambao tumewasajili.
Ndio.
Na kama hivyo hivyo ndivyo ilivyo, tuna uwezekano kwamba kuna timu inaweza ikakimbia kabla ya dakika 90. Kwa mfano pale mbele amesimama Mpumelelo Dube. Alafu nyuma yake kuna Aziz Ki. Pembeni yake hapa anasimama Chama.
Ndio.
Saba anasimama Maxi Nzengeli, sita anasimama Khalid Aucho, nane Pacome Zouzoua, tano asimame Mzanzibari, asimame pale Mzanzibari Mjeshi. Nne asimame Dickson Job, mbavu ya kulia kwatu asimame Yao Kouassi. Unategemea ni timu gani itazuia kiwango hicho? Kwa tuna uhakika kwamba kama alivyosema msemaji wetu Ali Kamwe, tutakuwa na usajili bora kuliko usajili uliopita.
Ndio.
Na kwenye kikao cha kamati kuu ya klabu ya Young Africans tulipokuwa pale ukumbi wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, tulikubaliana na rais kwamba watainvesti sana kwenye kuboresha kikosi tulichonacho kuliko ilivyokuwa kikosi kilichopita.
Ndio.
Kwa tunaamini kikosi chetu kitakuwa bora sana msimu huu kuliko msimu uliopita.
Kwa sajili ambazo zinasemekana zinaweza zikawa ni kweli, lakini bado hazijawa ni rasmi. Sasa nadhani mwaka huu mnaenda kuwakilisha taifa kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Sasa uwepo wa Chama, Prince Mpumelelo Dube pamoja na Pacome Zouzoua unaweza ukafanya ukawa ni chaguo sahihi kwa kocha wa timu ya Yanga, Dar es Salaam Young Africa.
Yes, kwa sababu kama ulivyoona umefuatilia msimu uliokwisha, tulikuwa tuna performance nzuri sana.
Ndio.
Palikuwa ni mapungufu madogo ya pale mbele ya umaliziaji. Kama umeona umefuatilia ligi kuu, aliyekuwa mfungaji bora sio mshambuliaji.
Ndio.
Kwa hiyo tuna uhakika kwa namna kama pale nimekwambia asimame Dube, nyuma ya Dube Aziz Ki, pembeni hapa simame Chama, hapa Pacome, Maxi. Tuna hakika kwamba hakuna klabu Afrika itatuzuia kufika fainali ya klabu bingwa Afrika na ima kuchukua kombe la Afrika msimu huu. Tuna imani hiyo.
Mashabiki wa jiji la Mwanza ambao wanakutazama na taifa zima kwa ujumla, support gani ambao mnaionyesha kwa katika klabu yenu ya Dar es Salaam Young Africa kwa mashabiki wa hapa Mwanza?
Naam. Kwa ujumla mashabiki kwa Mwanza, kwa Tanzania kwa ujumla, klabu ya Young Africans ndo klabu ya kwanza Afrika upande wetu wa SADC, kwamba ndio klabu inayotambua wanachama wake.
Ndio. Ndio.
Kwa mfano, imeweka utaratibu wa kutambua matawi na matawi yanasajiliwa na klabu kwa utaratibu uliojiwekea. Ili utambuliwe na klabu ya Young Africans kwamba ni tawi hai, masharti ya katiba yetu ni kwamba ufikishe watu 100, mwisho watu 500, hilo ni tawi linasajiliwa na unapewa certificate ya klabu kwamba wewe unatambulika kama ni tawi na una uwezo wa kwenda mpaka mkutano mkuu na kushiriki chaguzi zozote ambazo utakuwa na sifa na haki ya kugombea.
Sawa, ni moja ya sapoti kubwa ambayo mnaionyesha mashabiki wa klabu ya Dar es Salaam Young Africa, na mafanikio makubwa tumeyaona yakiendelea kutokea. Nimeona umekuja na vitabu hapa.
Yes.
Ya, unaweza ukatuambia hivi vitabu labda vinahusiana na nini kwenye masuala mazima ya kimichezo?
Awali kabla vitabu hivi nilivyokuja navyo, hii ilikuwa ni katiba ya tawi la Kirumba Mwaloni kabla ya katiba hii haijapitishwa.
Ndio.
Wakati hatujapitisha katiba hii, matawi nchi nzima yalikuwa na utaratibu wao.
Ndio.
Sisi tawi la Kirumba Mwaloni tulikuwa tuna katiba ya tawi. Baada ya kuidhinishwa katiba ya klabu ya Young Africans, ni kwamba katiba zote za matawi zinakufa, inabaki ni katiba moja tu ya klabu ya Young Africans. Wote tunafuata katiba. Kitakachofuatia kwenye matawi ni kanuni za namna gani kuliendesha lile tawi, lakini katiba mama itabaki ni katiba ya Young Africans na maelekezo yote kwenye katiba ya klabu ya Young Africans.
Ndio. Okay, tumeona unadhani labda endapo kama sajili hizi zitafanyika na zikatimia kwa kutokana na GSM jinsi ambavyo anawekeza katika klabu ya Dar es Salaam Young Africa, unadhani labda itaweza ikaleta ushindani kwenye timu zote ambazo zinashiriki hususan klabu pendwa kabisa ya Simba Sports Club ambao ndio wapinzani wakuu, japo na Azam Football Club imekuja na kuleta chachu kidogo kwenye ligi kuu soka Tanzania bara?
Kwa sisi hususan sisi wana Yanga yetu, kwa mfano sisi wanachama wa Young Africans na viongozi, tunaamini kwamba sasa Simba amepoteza kuwa uteja na klabu ya Young Africans.
Ndio.
Kama unaweza ukaona performance ya Azam wanakuja vizuri, kwa tunaona washindani wetu kwa sasa ni Azam, sio Simba. Na kwa usajili, na sisi tuliyempitisha Rais Engineer Hersi baada ya kuingia madarakani, baada ya kazi nzuri iliyofanywa na Dr. Mshindo Msolla na kumwachia kijiti Mheshimiwa Engineer Hersi, wakati jina lake linaletwa kwenye mkutano mkuu tukiwa pale, tulilipitisha kwa 100%.
Ndio.
Ni baada ya kuona ni namna gani anasimamia mpira na mpira unaonesha athari kubwa kwa sisi mashabiki, kwamba uwezo anaoonyesha kusimamia, hasimamii kutumia akili yake, anashirikisha watu wa mpira. Kwa unawezekana ukawa unaujua mpira ukajifanya utumike wewe taaluma yako bila kushirikisha watu, huwezi kupata mafanikio. Kwa moja ya sifa kubwa Engineer Hersi, rais wa klabu ya Young Africans, kwanza anaujua mpira.
Ndio.
Pili, sasa ameivi amekuwa ni mwenyekiti wa vilabu vyote Afrika, na tumemshauri kwenye kamati kuu iliyopita ahakikishe vuguvugu linaloenda kwenye vilabu vyote Afrika ikiwemo na klabu ya Simba Sports Club, yeye ahusike. Tutamuuliza kama mwenyekiti wetu kwamba wale umewasaidia nini, kwa sababu yeye rais wa Young Africans ndio mwenyekiti wa vilabu vyote Afrika.
Wa vilabu vyote. Yeah.
Kwa sisi kama wanachama na viongozi wake, wasaidizi wake kuanzia ngazi ya wilaya huku kwenye mikoa yetu, tutahakikisha kwamba rais anasimamia taratibu za vilabu vyote ambavyo vina changamoto za kiusajili.
Mashabiki wanakutizama hivi sasa, unaweza ukaambia nini kutoka kwa sababu wewe ni katibu ambaye unawakilisha mashabiki wa Mwanza, Tanzania nzima kwa ujumla, kama mwanachama wa Yanga Dar es Salaam Young Africans?
Kwa hili kwa mimi kwa kuwahamasisha ndugu zangu wote wa wanachama wa klabu ya Young Africans na mashabiki kwa ujumla wao, maana katiba yetu inamtambua mwanachama na inamtambua shabiki wa klabu ya Young Africans.
Ndio.
Kwa upande wa wanachama, ukilipia ada yako ya kila mwaka shilingi 24,000 unaifanya klabu ya Young Africans iendelee kuwa na performance nzuri zaidi ya hii ambayo tuliyopita kama viongozi wametuambia. Hatutaweza kufikia yale malengo ya kuchukua klabu bingwa na makombe mengine kama hatutalipa ada ya klabu ambayo ni shilingi 24,000 kwa wale wanachama, na kwa yule ambaye anahitaji kujisajili upya awe mwanachama hai kutoka kwenye ushabiki analipa shilingi 29,000 kwenye simu yake. Ni utaratibu ambao umewekwa kwenye katiba yetu kwamba mwanachama anayetaka kujiunga na klabu ya Young Africans atalipa shilingi 31,000. Kwa maana akipitia kwenye tawi, tawi litabaki na shilingi 2,000 kwenye kitabu na shilingi 29,000 atazituma kwenye namba ya kampuni, kwa maana Young Africans itamsoma moja kwa moja yeye ni mwanachama. Kwa ili klabu ya Young Africans iendelee kufanya vizuri, ni sisi wapenzi na mashabiki wa klabu ya Young Africans tuwe tukiweza kulipia ada na kuhamasishana kuisupport klabu yetu inapokwenda timu kucheza mahala popote, na tumekuwa tujiwahi kufeli wananchi kwenye jambo hilo. Tumesafiri nchi mbalimbali, mikoa mbalimbali kwenda kuisapoti, na hii imekuwa ni slogan nzuri mpaka wapinzani wetu wanaiga kwamba inafika mahala mchezaji akiangalia jukwani anamuona rais wa klabu, anamuona wakurugenzi. Ile inatoa morali kwa wachezaji kwamba wana deni la kuwalipa hawa ambao wanahangaika kila kukicha kuhakikisha kwamba timu yao inafanya vizuri. Kwa hiyo kubwa ni waombe wanachama wa Young Africans nchi nzima kwamba uhai na uimara wa klabu yetu ni ulipaji wa ada. Tujisajili, klabu imerahisisha karibu nchi nzima. Unaweza ukaenda kwenye mabenki haya NBC, CRDB na NMB, hawa wote wameingia mikataba na klabu ya Young Africans kwamba wanatoa huduma za kujisajili. Unapewa papo hapo kadi, na ukiwa unahitaji kufungua akaunti kwenye benki hizo pia unafungua. Na hii kadi ya klabu ya Young Africans kwa mfano, hii ya kwangu mimi nina kadi ya CRDB Bank, ambayo hii kadi imekombaini kadi yangu, namba ya wanachama na pia ATM Bank. Kadi hii unaweza ukawa ina faida nyingi. Kwa mfano, ukiwa una kadi ya Young Africans, vivuko kama daladala, mwendokasi, unalipia kupitia kadi yako. Pia kwa mwanachama wa klabu ya Young Africans akienda hospitali kama Aga Khan ambao ni wadhamini wetu, anapata 15% ya gharama atakayotibiwa. Akienda kwenye maduka GSM akanunua gharama kwa pale kama mwanachama anapata 10% ya vitu alivyolipia. Kwa hiyo kuwa tu na kadi ya wanachama unafanya mambo mengi. Kwa mfano, huwezi pia kuingia uwanjani ukatumia kadi ya ATM. Utatumia kadi yako ya klabu ya Young Africans kwa namna ambavyo vilivyoboresha. Kwa hiyo kikubwa ni waombe wana Young Africans na Watanzania kwa ujumla kwamba unapohitaja Yanga umehitaja nchi. Kwa hiyo wale wananchi wote kwa ujumla wetu tuingie na tuisupport klabu ya Young Africans kama ambavyo viongozi wanajitoa, na sisi kama wanachama na mashabiki na wapenzi tujitoe kwa ajili ya Yanga yetu. Tutapata burudani kama ambayo tumeendelea kuipata kutoka kwa wachezaji wetu.
Sawa, mtazamaji wa Sabora Sports, huyu ni katibu wa tawi la Young Africa mkoa wa Mwanza, Kirumba pale Mwaloni. Unampata kwa uzuri kabisa kuhakikisha anakuletea taarifa mbalimbali ambazo zinaendelea kutokea kwenye timu yao ya pendwa kabisa ya Dar es Salaam Young Africa. Katibu, anaweza kufahamu sasa utofauti uliopo kati ya mashabiki na wanachama wa Dar es Salaam Young Africa kutoka Mwanza, lakini pia hata wa Dar es Salaam, labda utofauti ukoje, lakini pia usajili wa timu ya Simba unaweza ukawa vitisho vipi kwa klabu, au unaweza ukawa na changamoto gani ambayo inaweza ikaleta ushindani kwenye msimu ambao unaokuja 2024-25?
Kwa yake na swali la kwanza kwamba utofauti wa mwanachama ya Young Africans aliyokuwa wanaishi Dar es Salaam na hawa wa mikoani. Kwa mujibu wa katiba yetu wanachama wote ni sawa. Na ndio maana unapofanyika mkutano mkuu, kila tawi lililofikisha idadi ya watu 100 na kuendelea linatoa uwakilishi wa watu watano kuhudhuria mkutano mkuu, ambaye anakuwa ni mwenyekiti wa tawi, katibu wa tawi, mweka hazina wa tawi na wajumbe wawili wanaoruhusiwa kwenda mkutano mkuu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Haijalishi ili tawi liko nyumba ya mtaa wa pili kutoka makao makuu ya klabu au linaishi mkoa mwingine mbali na klabu. Kwa hiyo uhalali, uthamani wa klabu ya Young Africans unamtambua kila mwanachama mwenye klabu ya Young Africans, na kila kiongozi ana haki sawa bila kujali anatokea mkoa gani.
Ndio. Yeah.
Na swala la pili kuhusu kwamba usajili wa upande wa pili, ni kweli kwamba wanajaribu kusajili, lakini ombi letu sisi kama viongozi wa Young Africans na Utanzania wetu kwa ujumla, kwa sababu tunawatakia kheri, ni kwamba tuiombe tu TFF kwamba ipeleke gari nyingi za wagonjwa pale uwanjani, hasa tunapokutana kwenye hizi dabi, gari za wagonjwa ziongezeke, kwa sababu nahisi inawezekana Profesa Janabi pale Muhimbili akapata kazi kubwa sana kuhangaika na mioyo ya watu.
Kabisa.
Kwa sababu kikosi nachoona wanaendelea kusajili. Umesikia juzi wako wanavutana na hawa tunaitaga Simba B, Coastal Union. Kuna msichana, kuna mchezaji wanavutana vutana pale.
Coastal Union.
Sasa hao watu wako shirikisho wanavutana huko.
Lameck Lawi.
Sasa wakikutana na hao watu wa klabu bingwa hapa kubwa, tuombe tu TFF na bodi ya ligi kwamba zinapokutana hizi dabi waongeze gari za wagonjwa kwa ajili kusaidia watu kuwakimbiza pale Muhimbili kwa Dr. Janabi, kwa sababu kwa Yanga hii tunayoisema. Ndugu mtazamaji na ndugu mwandishi wa habari, hebu vuta picha kama tulivyosema awali, Pale mbele kuna Prince Dube mwana mfalme. Nyuma ya Prince Dube anasimama Aziz Ki. Kushoto kwa Aziz Ki anasimama Clatous Tota Chama. 7 anasimama Max Nzengeli. Hapa 8 anasimama Profesa Waboli. 6 anasimama Daktari Khalid Aucho. Unategemea kuna klabu hapa Afrika inaweza ikazuia Yanga? Kwa ndio maana tukasema awali kwamba ni vizuri bodi ya ligi na TFF, na tumeshukuru kumesikia sasa hivi kama ni kweli kwamba kuna VAR zimeletwa nchini. Kama itakuwa ni kweli itatusaidia sana na itasaidia baadhi ya marefari kutokulaumiwa. Kwa mtu anaweza kapigwa 7 uwanjani 10 akalaumiwa refari.
Kuna vitu viwili ambavyo natamani nivifahamu kutoka kwako, ndugu katibu wa tawi la Yanga Mwaloni Kilumba. Clatous Chota Chama amekuwa ni mchezaji ambaye akiwa anasajiliwa na Yanga misimu ya nyuma iliyopita, na amekuwa akisajiliwa kile anacheza, watu wanasema anacheza Simba kwa mkopo. Unadhani labda inaweza si ikawa ni kama sasa hivi napo inakuwa kama ile ya zamani kwamba Dar es Salaam Young Africa wanamsajili lakini kule anakochezea ni Simba Sports Club. Lakini kitu kingine cha pili ambacho unachotaka kukifahamu kutoka kwako, msemaji wa Dar es Salaam Young Africa alisema mashabiki mna deni kubwa sana. Deni lenyewe ni msimu ulioisha mmewafunga magoli 7 na mna deni, mnahitaji magoli 10. Unadhani kwa vikosi ambavyo vinaenda kusajiliwa hayo magoli 10 yanaweza yakajitokeza kwenye msimu unaokuja?
Ni kweli kwamba imekuwa baadhi ya vyombo vya habari vikinukuu kwamba Chama ameenda Yamba, Chama ameenda Yanga, Chama ameenda, vilikuwa ni vyombo vya habari.
Yanga.
Lakini habari official kutoka kwenye klabu ya Young Africans haijawahi kuthibitisha mahala kokote kwamba tumemsajili Chama kwa miaka mingine yote iliyopita. Lakini niseme tu kwamba kwa msimu huu tunaamini kwa asilimia 99.9. Mimi ni mjumbe wa kamati kuu taifa, naingia mkutano mkuu na nachokwambia na uhakika asilimia 99 kwamba Clatous Tota Chama atakuwepo ndani ya viunga vya Jangwani pale na mitaa ya Twiga. Na kuhusu jambo kwamba namna gani sisi tunaweza kuinufaisha klabu, kama ulivyosema awali, tuna hakika sisi kama wana Young Africans kwamba tunakwenda kuhakikisha klabu yetu inafanya vizuri.
Ndio.
Na msemaji wa klabu Ally Kamwe amesema klabu kama klabu tuna madeni matatu. Deni la kwanza ni kuchukua kombe la Afrika.
Ndio.
Deni la pili ni kuhakikisha kwamba ligi kuu tunaendelea kulichukua. Na deni la tatu ni kuhakikisha yule ambaye wanamtaja atakuwa haendi Yanga ameenda. Siku ya Mwananchi Day anatambulishwa pale ndani ya viwanja vya Mwalimu vya Benjamin Mkapa kwamba Clatous Tota Chama ni miongoni mwa wananchi na amekuwa mwananchi rasmi.
Ushabiki sio uadui, na watani wa jadi wanasema wenyewe kwamba utani sio uadui. Labda unaweza ukashauri nini mashabiki pamoja na klabu ya Simba pamoja na timu nzima kwa ujumla, kama viongozi wa klabu ya Simba, usajili wao wanaofanya? Tumeona tetesi zinasema Joshua Mutale, huyu mchezaji wa Power Dynamo kule Zambia, anaweza akasajiliwa. Sasa ushauri wako kwa mashabiki, kwa sababu sio uadui.
Aha, ushauri wangu mimi kwa wanachama wa klabu ya Simba Sports Club ni kwamba waache siasa za mpira.
Ndio.
Waache siasa za mpira, waende kwenye uhalisia wa mpira. Kwa mfano, mkutano wao uliokwisha mwakani walimleta pale Manzoki, ikaonekana Manzoki amesajiliwa na klabu kwa ajili atakuwa kwenye msimu. Mwisho wa siku ilikuwa kama ni maigizo ya kisiasa. Kwa wakiacha usiasa wakaenda kwenye mpira, football inavyotaka, klabu ya Simba Sports Club inafeli kwenye management. Ndicho nachofeli. Kwa mfano leo kuna vuguvugu, nani awe nani na nani awe nani. Wasimamie katiba. Wakisimamia katiba watarudi kwenye ubora. Lakini wasiposimamia katiba yao, tuiombe tu bodi ya ligi na TFF kila tukikutana pale waongeze gari za wagonjwa na wamtaarifu Mheshimiwa Janabi pale Muhimbili kwamba andae vitanda vya kutosha, kuna watu wanakwenda.
Sawa, hayo ni maneno ya katibu wa tawi la Mwaloni pale Kilumba, si ndio?
Ndio.
Sawa, katibu, nataka nifahamu mashabiki wanakutizama hivi sasa. Labda Simba Sports Club misimu takribani 7 iliyopita ambayo imepita huko nyuma wamekuwa wakibadilisha makocha wengi. Unadhani kubadilisha makocha ndio solution ya kuwa na timu bora?
Kwa swala la kubadilisha makocha sio solution ya mafanikio. Unaweza ukabadilisha makocha hata 200, lakini bado kila mwalimu akaja na performance yake na ukashindwa kupata kikosi bora. Lakini swala la kubadilisha makocha mara nyingi imekutokana na vipigo wanavyokutana kutoka Dar es Salaam Young Africans. Kwa hiyo kila mwalimu anakuja Young Africans ana falsafa yake. Kwa mfano, tulivyokuwa na Profesa Nabi kwenye klabu ya Young Africans, tulikuwa tunamwangalia Mayele kama ndiye mfungaji wetu.
Nabi.
Akikosekana Mayele, performance ya magoli inapungua. Akaja Gamondi, profesa wa boli. Hakuna mtu ambaye amepangwa ni rasmi wa kufunga magoli ya Young Africans. Unaweza ukafungwa mpaka na beki na akafunga magoli. Kwa tunachotaka kusema sisi tu ni kwamba ni kuonekana kwamba tuwashauri klabu ya Simba Sports Club kwamba kubadilisha makocha sio solution.
Kabisa.
Solution ya mpira wa Tanzania ni management. Uongozi, waache siasa, wafanye mpira. Ukijikita kwenye management kila kitu kitakwenda sawa. Waliwahi kumleta kocha mmoja sema ana CV kuliko wote Afrika. Alikuja hapa akatoka mbio baada ya muda mchache. Kwa kubadilisha makocha sio solution. Solution ni management, inawaandaaje wachezaji na kocha wao kuwa cheni moja. Ukiperformance na hilo umemaliza mchezo.
Kabisa. Katibu amemaliza kusema kwamba timu ya Simba Sports Club waache siasa ambazo zinakuwa kwenye timu, kikubwa watengeneze management nzuri ya kuweza kuhakikisha klabu yao wanaifikisha mbali. Mtazamaji, huyu ndio katibu ambaye nilikuwa nimemwalika kwa siku ya leo kuhakikisha anatupa undani wa stori zote za kimichezo kuhusiana na klabu yao. Katibu, nikushukuru kwa kuja kwenye studio zetu za Sabora TV, na hii ni Sabora Sport. Karibu sana wakati mwingine.
Asante sana na kushukuru, lakini awali ya yote pia nitoe shukrani kwa viongozi wangu ambao wamekuwa wakitusapoti kwenye klabu yetu ya Young Africans.
Ndio.
Kwa mfano mjumbe wa kamati tendaji Mheshimiwa Yanga Everest Makaga kwa sapoti kubwa sana kwenye mikoa hii ya kanda ya Ziwa. Pia mratibu wangu wa mkoa Kija wanafanya kazi kubwa, na kwenye upande wa tawi sisi tunaye Shaban Seif ambaye ndio katibu mwenyekiti wa tawi letu, anatupa sapoti kubwa sana kwenye tawi, na makamu wake Sande Kidolezi na msaidizi wangu katibu msaidizi Robert Kayanda.
Ndio.
Ni watu ambao tunafanya klabu ya Young Africans kwa ngazi ya matawi, tunafanya vizuri kwa sapoti yao na namna gani tunakwenda kuifanya Yanga yetu ikiwa bora zaidi. Kwa mimi niwashukuru sana na niwashukuru sana kwa hata kwa wakati mwingine ikiwapendeza kutwita, tuko tayari kwa wakati wowote kwa ajili ya kulisemea hili linalohusu michezo yetu kwa ujumla. Asante sana ndugu mtangazaji.
Asante sana. Mtazamaji wa Sabora TV, alikuwa ni Kinana Maulid ambaye tulikuwa naye kwenye kipindi cha Sabora Sports kuhakikisha anakupa mambo mbalimbali ya kimichezo ambao umeyasikia, lakini pia ni kushauri tu mtazamaji ambaye unaendelea kutazama hivi sasa, unaweza ukadrop comment yako hapo chini kuhakikisha toa ushauri aidha kwa timu au kwa kitu chochote ambacho umekisikia. Nikutakie siku njema mpaka wakati mwingine. Naitwa Sospeter Mafuru, the Technician Master of Sports.
Sabora TV.